Ingawa juhudi za baraza la mitihani, tume ya kuwaajiri walimu na wizara ya elimu zimeonekana kuzaa matunda katika muda wa miaka miwili na kumenyana ana kwa ana na donda sugu la udanganyifu wakati wa mitihani ya kitaifa, uovu huo haujaangamizwa kabisa.
We have dealt with that cheating and you don't hear about it now. But in the process of dealing with that cheating, we have identified something called early exposure, trying to expose papers just before the exam started.
Hatma ikiwa ni matokeo katika shule 10 kuzuiliwa ili uchunguzi zaidi ufanyike, huku kila ishara zikibaini mikakati ya wanafunzi na walimu wao kuvuna wasipopanda. Mojawapo wa shule hizo ni ile ya St. Teresa's mjini Nakuru.
We have decided to withhold the results of 10 schools because we want further analysis of the scripts from those 10 schools. Our examiners, including our chief examiners, noted clear evidence of collusion. We'll compile the report and we'll be ready to provide a report on those 10 schools on 18th of January.
Mjeledi ukielekezwa kwa walimu na wasimamizi wa shule zinazotuhumiwa.
I am informed by KNEC, and I have received a list of 40 teachers who are involved in exam irregularities. We will take stern action against them. We shall dismiss and deregister them so that they do not step in any of our schools in Kenya, be they public or private.
Zaidi ya walimu 700 wanadaiwa kujihusisha na visa vya kuwasaidia wanafunzi wao kupita njia ya mkato katika mitihani ya mwaka 2015, 2016 na hata mwaka huu, shule za kibinafsi zikitolewa tahadhari.
Any private school in the country that will hire a teacher who is not registered or one of those teachers who have been registered will actually be deregistered without cause. We will do so promptly. We are acting firmly in defense of our children. There are certain things we will not accept.
Ili kudhihirisha uozo uliokithiri katika sekta ya mitihani tangu miaka ya awali, Matiang'i alifichua kisa cha udanganyifu wa kiwango cha juu katika shule moja ya umma katika eneo la Bonde la Ufa. Hata hivyo, alilibana jina la shule hiyo.
How we are going to handle the school and what we are going to do with the school will make it an example of how not to manage a school as we move forward, so that others can see that the principal of that school, when students were caught with cell phones, took the cell phones and put them in a bucket of water himself to hide evidence.
Francis Gachuri, Citizen Nipashe.